Ebana, Agasti 11, 2020, star wa muziki wa Bongo Flava anayefahamika kwa jina la Harmonize Konde Boy Jeshi ameachia video pamoja na audio ya ngoma yake mpya ambayo inakwenda kwa jina la Jeshi. Jeshi ni ngoma mpya kutoka kwa Harmonize ambayo imetoka nje ya albamu yake ya Afro East ambayo ameiachia mapema mwaka huu 2020. Pengine huu ukawa ni ukurasa mpya wa Harmonize kwa ngoma mpya ukitoa zile ambazo zipo katika albamu yake ya Afro East. Ngoma hii ya Jeshi imepokelewa vizuri by the way na mashabiki na watu maarufu mbalimbali, na moja kati ya watu ambao wamevutiwa na ngoma hiyo ni aliyekuwa msanii chini ya lebo ya muziki ya Kings Music anayefahamika kwa jina la KILLY. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Nipo hapa kukusanua kila kitu ambacho kinahusiana na entertainment. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Nikukumbusha tu kwamba Rick Media iko powered sponsor na Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15. Sasa hivi bana, Tecno wana msimu wao mpya ambao unaitwa Vimba Season, ambapo ukitembelea duka lolote na kununua product za Tecno basi utaweza kuingia katika draw ya moja kwa moja kushinda mpaka gari. Sio cha kufanya, tembelea maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, nunua simu yako ya Tecno Camon 15 au Spark 5. Unaweza kaingia katika draw hiyo nayo ukawa na zari kidogo ya kushinda gari hapa mjini, au sio? Lakini pia Lifeline Technologies ambao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote ndio ambao wanatupa nguvu sisi Rick Media kwenye E-Trending kusogezea stories zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As I told you kwamba Harmonize leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka 2020 ameachia video pamoja na audio ya ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Jeshi. Ni ngoma ambayo imetayarishwa na mtayarishaji kutoka Konde Music Worldwide anayefahamika kwa jina la Hunter Nation, ambaye amehusika pia kwenye kutengeneza ngoma ya Uno ambayo ilifanya vizuri sana, ngoma ya kwanza ya Harmonize toka toke kwenye record label yake ya zamani inayofahamika kwa jina la WCB. Sasa moja kati ya watu ambao wameguswa na ngoma hiyo ya Harmonize ni aliyekuwa msanii chini ya lebo ya muziki ya Kings Music anayefahamika kwa jina la KILLY. KILLY ni moja kati ya watu maarufu ambao wamepagawa na ngoma hii ya Harmonize, na akaona bwana isiwe shida, ngoja aoneshe hisia zake kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwa kuposti ngoma hiyo ya Harmonize kwa mara ya kwanza kabisa. Na ukiangalia hii posti bwana, hadi Abdukiba pia ameonekana kupendezwa na hii posti, ameweka like yake hapa na ameweka ujumbe huu hapa KILLY by the way. KILLY amepost video ya Harmonize na kuandika kwamba Jeshi, one of inspiration song kwa generation yetu hii, sisi vijana kuwa kukata tamaa ni mwiko kabisa. Binafsi nimependezwa sana na idea ya hili chupa. Umeona, hiyo ndo caption ambayo ameandika KILLY kupitia ukurasa wake wa Instagram, kumpongeza Harmonize kwa ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Jeshi ambayo ameachia Agosti 11, 2020. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini leo KILLY ameweza kushare ngoma ya Harmonize. Tunafahamu kwamba KILLY alikuwa chini ya Kings Music, na tunafahamu pia Kings Music walikuwa na historia ya kutokuwa sawa na record label ambayo alikuwa Harmonize inayofahamika kwa jina la WCB. Baada ya Harmonize pia kutoka WCB, lakini bado kunaonekana kuna distance kati ya Kings Music na Konde Music Worldwide. So sasa hivi kuna matabaka matatu, kuna team tatu kubwa sana Tanzania. Kuna Konde Gang, lakini pia kuna WCB, lakini huku kuna Kings Music. Na kwa sababu KILLY ametoka ndani ya Kings Music, watu wengi wanaamini kwamba pengine atabaki na ile ile nafsi tu ya kutokuwa sawa labda na Harmonize, kutoshare na vitu vya Konde Gang, japokuwa naye anatetesi kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wamesaini chini ya lebo ya Harmonize Konde Music Worldwide na hajawahi kushare kitu hata kimoja cha Harmonize. Lakini leo kupitia ngoma hii ya Jeshi, KILLY ameamua kuweka mambo wazi kwamba mimi ni moja kati ya watu ambao nimevutiwa na ngoma ya Harmonize. Hii ni wazi kabisa kwamba pengine anatupa ishara kwamba pengine KILLY akawa ni moja kati ya wanafamilia wa Harmonize ambao wapo kimya kimya hawajatambulishwa, ambapo KILLY alitoka chini ya lebo ya Kings Music akiwa na Chidi ambaye ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya lebo hiyo na walitoka pamoja chini ya lebo ya Alikiba. So watu wa posti hii ya KILLY inatengeneza mazingira watu kuamini kwamba pengine ule usemi kwamba Chidi na KILLY wameenda kwa Harmonize ukawa ni kweli. Kwa nini leo KILLY aweze kushare ngoma ya Harmonize, kitu ambacho sio cha kawaida, umeona? Lakini pia hata Chidi ameweza kuposti pia ngoma ya Harmonize ya Jeshi. Unaweza ukashangaa kwamba kwa nini imekuwa hivi bana. Chidi naye amekaa siku nyingi sana toka Aprili 17 hajaposti chochote kile kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini leo ameweza kushare video hii ya Harmonize, au sio? Maswali yamekuwa mengi sana. Ukiona hapa Ukiona comment za baadhi ya mashabiki, mmoja kati ya mashabiki anaitwa Ommy Dimpoz, sio Ommy Dimpoz mwenyewe mwenyewe, amesema kwamba mbona mnapost hata matangazo ya waganga mtakufa njaa. Umeona, kwa sababu Killy toka April 11 hajapost chochote kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo alikuwa ameenda kufanya interview mara ya mwisho Friday Night Live. So comment nyingine anasema kwamba kuna mganga anataka kupostiwa matangazo yake kwa wiki buku 7, natoa pesa ya miezi 6, changamkia fursa usife njaa ndugu yangu, bado nakupenda. Huyu anaitwa Akiba Square. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Nkali anasema ushapotea kabisa, imebaki kuposti kazi za wenzako, mwisho ufe njaa. Umeona, hizo ni comment za baadhi ya mashabiki. Lakini mwingine anaitwa Kalpita, yeye anasema kwamba bro, hapo naona kuna kitu, kama upo hapo wewe ni jeshi. Mwingine naye anaitwa Eliudi, yeye anasema kwamba ka mtume, kumbe hiki kiumbe kipo duniani. Mwingine naye ka comment kasema kwamba mmepotea wazee, kina Tommy, kina Kaituga wanakula utawala tu. Umeona, hizi ni baadhi tu ya comment za watu ambao wanaonekana ni timu Kiba moja kwa moja, wanamshambulia Killy, wanamshambulia Cheed kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekaa muda mrefu sana hajaposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini leo ameweza kuposti kitu ambacho kimezua maswali mengi sana kwamba pengine labda ni kweli Cheed na Killy wapo chini ya Harmonize kwa sasa, japokuwa wanajaribu kuficha haya mambo, lakini kiukweli kabisa ukiangalia kwa hizi posti tunaweza kupata kitu kwamba kwa nini mtu akae toka April mpaka leo hii hajaposti chochote, alafu leo Harmonize atoe ngoma aje kupost? Au ndio kweli yuko chini ya Konde Gang? We don't know actually. Lakini kwa wale ambao umetazama video hii ya Harmonize, unaweza ka drop pia comment yako. Unaonaje hii video mpya ya Harmonize, ni kali au vipi? By the way, ni inspiration song. Hanscana amefanya kazi yake nzuri, lakini pia bila kumsahau Hunter Nation pia ameweza kufanya kazi yake nzuri sana kwenye ngoma hii ya Harmonize. So ni mwendelezo mzuri wa Harmonize na ni mwelekeo mzuri wa Harmonize kuelekea Novemba 20, siku ambayo ata drop album yake mpya baada ya Afro East kufanya vizuri kwenye digital platforms mbalimbali. Na Harmonize alitoa sababu za kuachia albamu mbili ndani ya mwaka mmoja, akasema kwamba kutokana na swala zima la corona ilimzuia kuipromote sana Afro East. So sasa hivi anakuja na albamu mpya ambayo hajataja jina lake, lakini ataiachia Novemba 20 mwaka huu 2020. Acha sisi tuzidi tu kusubiri tuone Harmonize atatuletea kitu gani. Pengine hii ngoma yake ya Jeshi itakuwa ni moja kati ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye albamu yake ya mpya ambayo anatarajia kuitoa Novemba 20 mwaka huu, au albamu itakuwa na ngoma mpya kabisa ambazo hatujawahi kuzisikia. Stay connected with us kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Tupo tayari kupa update zote za mitandao ya kijamii kuhusiana na mastaa mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, bila kuwasahau wadhamini wangu ambao wananipa nguvu, Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15 na Lifeline Technologies ambao wao ni wauzaji wa laptop, computers aina zote, wanapatikana Kariakoo. Unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.